Hi, jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Do you remember kile kipindi ambacho Facebook na mitandao mingine ya kijamii, especially Facebook kwa sababu ndio ilikuwa inaanzaanza huku kwetu, ilikuwa inakuwa inahusishwa na mambo ya kishetani? Like ni ushetani kutumia Facebook, watumishi walikuwa na discourage matumizi ya Facebook. Sasa watumishi wako wapi? Wako Facebook, wako Instagram, wako TikTok, wako YouTube na platforms zingine, wakiwa na spread the word, wakiwa wana share locations za kanisa zao, ujumbe walizozitoa siku hiyo. What do I want to tell you? Always be ready for change. Kila siku ujue kwamba mabadiliko ni part and parcel of our lives. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tutakuwa tunayakwepa mabadiliko. Be ready and be ready to accept them, kwa sababu most of time tunakuwaga ni reluctant to change, kwa sababu sometimes mabadiliko yanayoletwa na ya mfano ya teknolojia ambayo tunahisi yanaletwa na watu ambao hawamwabudu Mungu, au tunajua watu wana ajenda zao za kishetani. Despite of their agendas, as long as platform ipo, tumia kama opportunity ya kufanya vitu sahihi. Kama ni kuspread positivity, kama ni kusambaza upendo, kama ni kumtangaza Kristo, kama ni kufanya mambo mema, you do that. Ili kutengeneza hiyo jamii ambayo unasema watu wana ushetani, basi wewe leta hiyo jamii ya uungu, ya kiungu, kwa watu wengine, sambaza something like that. Sawa? Changes ni important. Hatuwezi tukakiaccept. Maendeleo ya teknolojia hatuwezi tukayakataa, na yatakuja mengi na ya kutisha. Well, saizi kuna AI. Watu wengi hatujiandai nayo kwa sababu tunaamini ni ya watu wachache. Kama ilivyo Facebook, I'm pretty sure kuna siku tunaona kwamba yani lazima tutumie AI kwa namna moja au nyingine. Ni kweli hizi AI watu wanazi abuse na nini, lakini I challenge you ku find a way ya wewe utakavyoitumia for the benefit of yours, of your family, of the kingdom of God too. Bado pia kutakuja kuwa na matumizi ya vitu vingi, kwa sababu hatujui wanaogundua na wanawaza vitu gani. Lakini yote haya ni ili kurahisisha maisha yetu kila siku. Ichukulie in that way, kwa sababu kanisani kwako una waumini 100, sawa, lakini when you post kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakaona watu 400. Mimi for example, I don't have many friends, sawa, hata status zangu wanaweza hata sifiki watu 100 wakiangalia, lakini nikashare kwa mitandao ya kijamii inaweza kuwafikia watu wengi. Na mara nyingi huwa tunamhusisha Mungu kama sio mapenzi ya Mungu. Hata kama Mungu hajazungumza, sisi tunakuwa wazungumzaji wa Mungu, yani tunamsemea hata kama hajasema. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kama sikosei, sura ya 17 inasema kwenye enzi za ujinga hata Mungu alijifanya kama mjinga. Yani kuna sometimes Mungu anataka tu, yani kwa ile neema yake anatuvumilia katika ujinga wetu, anaendana na sisi. Sawa, kwa ule ujinga wetu. Let me tell you, kuna mtu ambaye nilikuwa namuona, yani sio nilikuwa, wote tulikuwa tunajua this person mtu ambaye muombaji sana. Na of course she was really, alikuwa na muombaji sana katika kipindi kile. Sasa yule mtu akawa anasema, yeye akawa anatuambia tulikuwa tunaenda likizo nyumbani, so akawa anaelezea tufika nyumbani sisi tunatumia mitandao sana, simu sana, sijui na nini, sisi tunaomba na nini na nini. Akasema yani akitaka kushika ile yani akitaka kuwasha ile application ya Facebook kwenye simu yake, simu yani kama inajizima, umeelewa? So akasema ni kama Mungu akamjibu maombi yake. Tuseme ni kweli Mungu alimjibu maombi yake, lakini vipi kama simu yake ilikuwa haina uwezo ya kurun those apps, so kiasi kwamba ikawa nini inajizima. Sisemi Mungu hawezi kufanya ombi alilosema, he can, lakini what if tu yeye kwa kuto kufahamu kwamba simu yake haina huo uwezo, akawa anajua kila akitaka kuitumia automatically hapo haifunction kwenye simu yake. What if? Yes. So kwenye ujinga wetu sisi tunamsemea Mungu kila siku. Accept change, jiulize, is it true? Naweza nikaitumiaje? Muombe Mungu akusaidie. Sio kila kitu tunakifanya kuwa demonic, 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 demonic. Mambo mengi sisi hapa ni ya kishetani na ushetani mwingi, lakini je, tujitenge kwamba tuishi duniani kwa sababu ya hivyo vitu? No. Bible says tuko ulimwenguni lakini sisi si wa ulimwengu. Sawa, tutavuta hewa ya ulimwenguni hapa, Tutaendesha magari ya ulimwenguni hapa, lakini deep down we know who we are. So even we use those social medias just to use tukiwa tunajua who we are and tunazitumia kwa sababu gani. Yes. Au what do you say? Let me know in the comments. Have a good time.